Naam, mtazamaji wa Bongo 9, mada iliyopo mezani leo hii inamhusu Stephane Aziz Ki, Master Key aka shemeji la taifa, mume halali wa Hamisa Mobetto. E bwana, kama tunavyofahamu kwa sasa Master Key anacheza kule katika falme za Kiarabu, soka lake kwa sasa anacheza Uarabuni, lakini kuna baadhi ya taarifa ambazo zimetufikia sisi Bongo 9, taarifa za siri za ndani kabisa zimetufikia sisi kama Bongo 9, tukaona isiwe tabu tuweze kukufikishia wewe mpenzi mtazamaji wetu. Lakini kabla tujaendelea, ningependa nikuombe uweze kusubscribe channel yetu, lakini pia ukae nami mwanzo mpaka mwisho wa hii video ili uweze kufahamu ni kitu gani ambacho kimemkuta Master Key Stephane Aziz Ki aka Shemeji Shemela la Taifa. E bwana, Aziz Ki kwa sasa hivi tunavyozungumza anapata wakati mgumu sana kucheza kule Uarabuni. Alianzia Wydad, Wydad akaona mambo hayaeleweki, basi akaamua kuondoka, na ukizingatia kule Morocco basi wachezaji wa nje wanakuwa ni wachache sana, hivyo basi Wydad wakashindwa kumvumilia Stephane Aziz Ki, na Stephane Aziz Ki akaondoka na kutimkia katika timu nyingine kule kule Uarabuni. Sasa taarifa ambazo tumezipata hivi punde ni kwamba timu ya Simba na timu ya Yanga zote mbili zipo katika vita ya kuhakikisha kwamba zinamsaini kwa mara nyingine Stephane Aziz Ki, lakini timu ambayo inapewa kipaumbele zaidi ni timu ya Yanga kwa sababu hata mwenyewe Stephane Aziz Ki alisema ya kwamba hata kama anarejea Bongo basi timu pekee ya kucheza ni Yanga. Kama anarejea Bongo basi lazima arudi kwa wananchi. E bwana, unavyoambiwa hivi sasa Engineer Hersi Said mwenyekiti wa klabu ya Yanga anaendelea kupambana ili kuhakikisha kwamba anamrejesha Master Key. Ukizingatia toka Master Key ameondoka, basi hakuna mtu ambaye aliweza kufiti katika mfumo wa Yanga, hakuna mtu ambaye aliweza kuliziba pengo la Aziz Ki pale Yanga. Walikuja wakina Doumbia, walikuja wakina Kouma, lakini performance yao ikawa chini, hakuna mtu yeyote ambaye ameweza kuliziba pengo la Master Key. Sasa kitu hichi imemfanya Engineer Hersi Said aka Mbabe kwenye masuala ya usajili aweze kurudi tena sokoni na kumtaka kwa mara nyingine Stephane Aziz Ki. Na Engineer Hersi Said yeye ndiye mtu pekee ambaye anapewa kipaumbele cha kumsaini Stephane Aziz Ki Master Key. Lakini pia upande wa pili bwana, katika klabu ya Simba na wao wanajitahidi baada ya kumkosa kwa mara ya kwanza Aziz Ki akiwa ASEC Mimosas, kwa sasa wanahitaji kumpata ili asiendelee kuwaumiza, kwa sababu kama tunavyojua Aziz Ki moja kati ya timu ambazo aliweza kuziumiza sana akiwa hapa nchini Tanzania ni Simba. Paulo alimchapa Manula na magoli kadhaa alifunga katika ushindi wa magoli 5 ambao Yanga waliupata dhidi ya Simba. Kwa hivyo basi na wao Simba wanapambana kuhakikisha kwamba Stephane Aziz Ki Master Key mwamba kabisa huyu namba 8 ya mpira, namba 10 ya mpira anarejea katika viunga vya Msimbazi. Sasa kwenye hii vita sijajua ni nani ambaye atashinda. Watashinda mashabiki wa Simba na viongozi wao ama watashinda mashabiki wa Yanga na viongozi wao? Lakini ye mwenyewe Aziz Ki kipaumbele chake ni kuhakikisha kwamba anarejea Yanga. E bwana, hizi timu mbili zinahitaji kujipanga kwa sababu kama ambavyo tunajua kwenye mashindano ya Champions League ya mwaka huu ziliweza kutolewa kwenye hatua ya makundi. Kwa hivyo basi zinahitaji kujiimarisha ili waweze kwenda kwenye hatua zinazofuata kama robo finali na fainali. Bwana, hii ni Bongo 9 na leo tulikuwa tunamzungumzia Aziz Ki. Usisahau kusubscribe channel yetu, lakini pia usisahau kushare video hii na watu wengine ili na wao waweze kuiona. Kulike na kucomment ni kitu cha muhimu sana. Ulikuwa nami presenter wako wa siku zote mwamba kabisa, sauti ya radi Richmo TZ. Mpaka wakati mwingine kwenye mambo mazuri mazuri kama haya ya kina Stephane Aziz Ki.